Muungano wa madaktari wa KMPDU tawi la Isiolo umetangaza kuwa mgomo wa madaktari bado unaendelea, huku akishikilia kuwa uongozi wa kaunti haujaonyesha nia kumaliza mgomo huo. Wakizungumza hii leo kupitia kwa naibu mwenyekiti wao wa kitaifa wa KMPDU Dennis Miskellah, wamelalamikia kuwa kukosekana kwa kulipwa mishahara kwa muda wa miezi 3 imeendelea kuwa kigezo kikubwa. Madaktari hao wamesisitiza kuwa ni sharti kaunti ya Isiolo ishughulikie masuala hayo ikiwemo kulipwa mishahara, kuongezewa vyeo na kushughulikiwa kwa malipo ya SHA ambayo wanadai hayajakuwa yakitimizwa.
Naitwa Dr. Dennis Miskellah, naibu wa katibu mkuu wa chama cha madaktari KMPDU, na leo hii tumekutana na madaktari wetu hapa Isiolo kuongea nao kuhusu mgomo wao ambao umefika sasa siku ya 17. Na huu mgomo ulianza sababu madaktari wa Isiolo walihisi kwamba kaunti ya Isiolo haiko inawajibika vilivyo kuhusika na mambo yao. Kwa mfano, leo hii ninapoongea, wafanyikazi wa Isiolo County, madaktari wetu hawajalipa mshahara miezi 3. How do you expect watu waende kazi hujalipa mishahara miezi 3? Kenya mzima, nchi mzima, kila kaunti imelipa watu mishahara except kaunti yetu ya Isiolo. Na tukiwauliza kwamba pesa yetu imeenda wapi, hakuna mtu ambaye anatueleza waziwazi mahali mishahara ya wafanyikazi wa Isiolo imeenda. Bado hii kaunti ndio ile kaunti ambayo watu wanakatwa pesa ya medical cover SHA, lakini haifikishwi Nairobi kwa ofisi ya SHA. So wafanyikazi wetu wenzetu hapa hawana medical cover. Hata kuna daktari mwenzetu hapa juzi amechukua loan ya 1 million ili alipe medical bill, yet ni employee na anakatwa medical cover. How do you expect wafanyikazi wetu, madaktari wetu wapatie watu huduma ile ambao wao wenyewe hawezi kugharamia? Pia kuna mambo kuhusu mambo ya promotions kwamba hii kaunti yetu haijai ongeza daraja kazi madaktari kwa miaka inakaa miaka 7. Umefanya kazi katika daraja moja miaka 7, miaka 8, miaka 10, ila wenzako katika kaunti zingine wamepewa promotion zao. Na ndio maana juzi tumeamua kuja katika huu mgomo, kwa sababu pia jinsi wanavyoteseka hivi, pia ukienda pale hospitali wagonjwa pia wanateseka, hakuna madawa ya kutosha, hakuna vifaa vya kutosha, na yet bado unapata wale wasimamizi wa kaunti, chief officer na wenzake bado wanadhulumu madaktari, wanatisha madaktari. Tukiwaambia kwamba vifaa vimo, wanalaumu madaktari kwa makosa ambayo ni yao. Na pia tumegundua kwamba hii shida yote hapa Isiolo imeletwa kwa sababu kuna confusion mingi katika leadership. Kuna camps mbili katika hii government. Kuna camp ya county secretary na chief officer ya health na kuna camp ingine ya watu tofauti. So hizi camps zinapigana, na wanapopigana, wanapojua kwamba fahali wawili wakipigana ni nyasi inaumia. So wafanyikazi wa Isiolo County wanaumia kwa sababu hizi camps katika management hawezi kaa chini wakaamua jinsi wanavyofaa kufanya kazi yao. Na ndio maana tunasema kwamba ingawa juzi nimesikia kwamba county imeamua kuandikisha madaktari kazi, wameandika madaktari 10 kazi. Hiyo ni sawa, tumefurahia kwa sababu wenzetu wamekuwa wakiteseka, walikuwa wanabeba mzigo mzito sana watu wachache, lakini hao watu hawawezi fanya kazi bila supervision. Hawa ni called the general practitioners ama medical officers, hawezi fanya kazi bila consultants. Hivi majuzi tumeona kuna mama karibu apoteze maisha yake hapa theater. Mama amekuja amepata ectopic pregnancy emergency, wamepeleka hawa madaktari wale juniors bila supervisors. Kwa hiyo kufika theater kufungua, wakashindwa kudumu hiyo medical condition, karibu mama apoteze maisha yake. Na ndio maana naambia hao madaktari wetu kwamba kama hakuna supervisors, kama hakuna consultants, usikubali kuenda kufanya kazi bila kuwa na somebody wenye ukishindwa na emergency anaweza kusaidia. Na pia wafanyikazi wa Isiolo pia wasione tu ati kila mtu amevaa lab coat ni daktari. Hata mtu wa kuuza nyama anavaa lab coat ya white. So wakisikia tu wanaambia kwamba wewe ufungua hospitali nafanya kazi, tumeandikisha madaktari, waulize kama kuna complication, kuna mtu atatusaidia pale. Meru kuna strike, so you can't even refer to Meru kwa huku pia kuna strike. Na ndio maana lazima sisi kama wananchi wa Isiolo tuambie gavana wetu awajibike. Anajua alitoka Nairobi, anajua vile kazi ilikuwa inafanywa huko. Huwezi kaa wiki 3 sasa wafanyikazi wa Isiolo hawezi pata huduma ya afya, na wewe kama kiongozi umekaa na umefurahia. Wacha tutokezee sisi kama chama cha madaktari, tuko tayari kuzungumza, tuko tayari kukaa chini.
Tueleze kwamba pesa yetu mishahara miezi 3 ilienda wapi na itakuja lini, mambo ya promotion itafanywa lini, mambo ya hizi mambo ya harassment itashughulikiwa vipi, lakini hatutairudi kazini kama yale maneno ambayo tumewaambia hawajatekeleza. Na kabla hata huu mgomo uanze, tuliwaandikia barua, tukatafuta mpaka gavana Nairobi, si wenyewe kama chama ili kusuluhisha hii maneno bila kwenda katika mgomo, lakini ilikuwa ngumu kidogo kumpata, na ndio maana tunawaambia leo hii kwamba yeye akitaka kukaa chini na sisi kama chama cha madaktari, tutakaa chini na yeye na tuwafikiane vilivyo jinsi haya matakwa yetu yatatatuliwa na tutarudi kazini ili wananchi waje kuteseka. Kama chama kila siku tunasema kwamba the success of our strikes is not how much patients suffer. We don't measure the success of our strikes by how many women die or children die. We want to go back to work. Hao wote unaona hapa wamekaa, they have now been idle for 3 weeks. Na wanangoja tu ile siku county na union watakaa chini wazungumze, watarudi kazi ili wananchi wa Isiolo wazidi kupata huduma yao. Lakini pia wananchi wajue kwamba next year kuna election. Akufae kwa dhiki ndiye rafiki. Those who stand with you now, uangalie hao viongozi wenu, hao ni MCAs, hao MPs, hao senator, huyo governor. Waulize wamesimamia wapi wakati huu ambao mnateseka hospitali, hakuna madawa, hakuna wafanyikazi, hakuna madaktari. Kama wamenyamaza ama wanaona mnateseka na wajali, nyinyi pia wangojeni hapo mbele, wakikuja kuwaomba kura, muadhibu vikali viboko, ili wasisahau kwamba hizi ofisi tunachukua ni ya kushughulikia wananchi wa Kenya, sio ya kujipatia sifa na kujilikiza pesa kwa mifuko. Asante.
Madaktari hao wameendelea kushtumu vitisho ambavyo bado wanaendelea kuvipokea kutoka kwa serikali ya kaunti. Naibu mwenyekiti wao ametaka kaunti kusuluhisha mgomo huo badala ya kuelekea mahakamani.
Vitisho tumevisikia na tumevizoea, mambo ya show cause letters, tumeambiwa kwamba mishahara itasimamishwa, tumeambiwa kwamba watu watafukuzwa kazi, lakini tumezoea. Tunasemaga kwamba mazungumzo ya asili inaanza baada ya employer kumaliza vitisho. Aende koti achoke, andike barua achoke, asimamishe mshahara achoke, then tukae chini tuzungumze. We only have constructive dialogue after they are done with the threats. Without that, nothing will happen. Ndio wametuita mkutano juzi, wametuita tukakaa chini nao na ndio tukagundua kwamba this back and forth kwa sababu hizo mambo ya hizo camps mbili katika hii county government. Because unakaa na huyu anakuambia hivi, kesho mwingine anakuja na kuambia hivi. So as unions we can negotiate the divided employer. Let them put their house in order, waamue ni nani atakuwa negotiate na sisi, then we agree on the way forward so that we don't have to have this back and forth. Mnasikizana leo, kesho watu wamechange, mnapeana hii list ya promotion, kesho wamechange, wanakuambia kwamba wanawasikiza, wanawasort, then wana employ. So they must fix their house so that they can serve the people of Isiolo. Their local politics, hatutaki kuingilia sisi kama wafanyikazi wa afya.
Madaktari wametoa wito kwa serikali ya kaunti kuendelea kuongeza idadi ya madaktari ili kutosheleza idadi ya wakazi wa Isiolo. Wamedai kuwa hata licha ya kaunti ya Isiolo kuongeza madaktari 10 bado kuna uhaba wa madaktari ndani ya gatuzi hili.
So, tokea roho yao wameamua kuja kufanya kazi huku kusaidia watu wa Isiolo. Mbona wanateswa? 3 months without a salary, people who have come all the way. Na wengi wao si pia si wa huku. Sio kwa nyumba wanalipa kodi, rent, hujamlipa mshahara miezi 3 analipa aje rent? Public transport maybe si mzuri, lazima atafute njia taxi ama gari ya kufika kazini. Hiyo pia hujampatia. Mwenzangu hapa ametumwa Merti kukuwa medical officer Merti. Atafikaje Merti ya kwa daktari? Atakaje mafuta kwa gari? Hujamlipa miezi 3. Yeah? Na ukitaka kujua kwamba wananchi wanateseka, kwamba ukiona ile idadi ya watu wanaenda pale kwa hospitali, ile traffic imeisha, saizi wagonjwa hawaendi huko. Tujiulize kama hao mama zetu, watoto wetu, babu zetu, baba zetu hawaendi pale level 5 hapa kwa county, where are they going to? Because pia si watu kuna mapato ya kufaa ati wanaenda private, mapato bado ni duni, mapato duni, so they can't afford private. Pia hawezi enda huko hospitali iko mbali, wanakufia nyumbani, wanatesea nyumbani. Na ndio maana tunasema kwamba our people must stop suffering. The governor and his team must stop the two camps, their bickering, their infighting should not come at our expense and the expense of the lives of the people of Isiolo. Let them put their house in order, then we are more than ready to listen to them and engage them constructively. Nasikia wengine tunataka kwenda, wanataka kwenda kotini, wanataka kwenda nini? Hata waende koti, we will not go back to work unless huyo judge atatuambia jinsi hiyo koti atatupatia mishahara ya kulipia rent na kulipia fuel. Wajue kwamba hiyo haitawasaidia. The only solution is wakae chini na sisi na watuambie kwamba hizi shida zetu tumezisema, wataziangazia kivipi.